Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mambo vipi mwana Mino TV, karibu sana kwa mara nyingine. Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Mino TV na kushukuru kwa dhati wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, na kuomba tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, kazi yetu kuu ni kuhakikisha tunaendelea kusogezea zile habari mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi ili usipitwe na update yoyote. Na this time nakuletea habari kutoka kwenye page ya msanii legend wa muziki wa Bongo Flava anaitwa Q Chief. Chila ni moja kati ya wanamuziki ambao wameitengeneza Bongo Flava, imekuwa moja ya kazi kama tunavyoona vijana wengi wakijiajiri na kufanya muziki mzuri sana. Akina Q Chief wamehaswa sana na muziki wa Bongo Flava na wametengeneza pure music ambayo katika miaka ya 2004 walikuwa wakifanya poa sana. Sasa this time kupitia ukurasa wake wa Instagram, Q Chief amewaposti Alikiba na Diamond Platnumz, lakini kwanza tutaanza na ujumbe ambao aliandika kumhusu Alikiba. Tukimaliza ujumbe alioandika kumhusu Alikiba, inaelezea ni kipi ambacho aliandika kumhusu Diamond Platnumz na ni kipi ambacho kinaendelea, ni mambo gani ambayo yanaendelea kati yao, why aliamua kuandika hivyo, kwa nini kwa Alikiba andike hivi na kwa Diamond Platnumz aandike vile, kuna nini haswa kinaendelea nyuma ya pazia katika muziki wa Q Chief na maisha yake kwa ujumla. Kuna watu ambao wamekuwa wakidai kwamba ma legend mara nyingi wamekuwa watu wa kulalamika sana mitandaoni, haswa kwa wasanii ambao wamefanikiwa sana kwa sasa, na chanzo kimekuwa wivu tu. Kuna watu wanadai hivyo mitandaoni, lakini hii hapa ni kutoka kwa Q Chief. Q Chief ameweka ya kwake juu ya vile anavyoona the way mienendo ya wadogo wake ilivyo, mwenendo wa Alikiba, lakini pia mwenendo wa Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Q Chief mapema jioni ya leo amemposti Alikiba. Ametumia picha hii kumposti Alikiba, na baada ya kuposti picha hiyo ya Alikiba kwenye ukurasa wake ameandika ujumbe usomao hivi: nianze kwa kukupongeza, si mara ya kwanza, licha ya upole na ukimya wako hujawahi kuwa snitch hata siku moja. Hili nitasimama na kulisema popote, nimeona nikwambie hapa hapa, big up na Mungu akusimamie katika kila ulifanyalo. Wewe ni mshindi na vita zote, ni fundi wa mziki haswa. Hivyo ndivyo alivyoandika Q Chief kumhusu Alikiba. Narudia ujumbe wa Q Chief. Ameandika, nianze kwa kukupongeza, si mara ya kwanza, licha ya upole na ukimya wako hujawahi kuwa snitch hata siku moja. Hili nitasimama na kulisema popote, nimeona nikwambie hapa hapa, big up na Mungu akusimamie katika kila ulifanyalo. Wewe ni mshindi na vita, wewe ni mshindi wa vita zote na ni fundi wa mziki haswa. Huo ndo ujumbe wa Q Chief kwa Alikiba. Muda mfupi baada ya Q Chief kumposti Alikiba, alimposti pia Diamond Platnumz. Baada ya kumposti Diamond Platnumz, Q Chief aliandika ujumbe usomao hivi: Chibu, ishinayo hii yote unaonifanyia Natale yule chege kwa Lugumi na yajua na nayafahamu, nimevumilia sana ila compressor imeungua, sina budi kukuambia wewe ni snitch. Ulichowahi kumfanyia Darasa years ago ndicho unachokifanya kwangu. For how long will you and Tale do this? Kumbuka tangu kwa QS Tale unanifitini kwa maneno, njia zote zimeshindikana. Sasa mnazama maungoni. Mwaka jana nilipokea simu ya mzito mmoja ambaye alituchagua wasanii kadhaa ikiwemo TNC. Nilipoulizwa promo tufanye wapi, nikachagua Wasafi. Hapo ndipo nilipojichanganya bila kujua namkaribisha shetani katika biashara kubwa bila hofu ya Mungu. Mondi ukakata jina langu wewe na Tale na mkasema mambo mengi kwa tajiri. Najiuliza tu mmefanya kwa wasanii wangapi? Hii ndiyo maana ya roho mbaya, wanaogopa kukuambia wana faida na wewe. Mimi sijawahi na kwa mfumo huo sitarajii. Vipi kaka, au radio inakupa stress? Mbona sisi tunaishi nazo, imekuwaje tena? Ungekuwa mtu mwenye nidhamu na hofu ungepokea simu za Jio. Ni zaidi ya miezi 8 au 9, hamko sawa. Jiandae, Alikiba anakuja na media yake. Sidhani kama atakuwa na mfumo wa uonevu kama wako. When a man takes too much time to preach, you're evil and not good. Jua kuna vitu vingi moyoni kwake anavitumia kama kivuli cha kukuharibia mambo yako. Mimi pia ni binadamu kama wewe na nina hisia. Unapozigusa bila idhini ya Mungu, unanikwaza. Take this with you today. Hivyo ndivyo alivyomaliza Q Chief kupitia ukurasa wake wa Instagram ujumbe wake kwa Naseeb Abdul Diamond Platnumz. So aliandika kumhusu Alikiba kama nilivyokusomea huko mwanzoni, kila alichoandika kumhusu Alikiba, Na baadaye akaja kuandika pia kumhusu Diamond Platnumz. Na kwa kumhusu Diamond, huo ndo mkeka mrefu ambao Q Chief alimwandikia Diamond Platnumz. Kwa upande wa Alikiba ilikuwa ni simple tu, maneno yalikuwa sio mengi. Nianze kwa kukupongeza, si mara ya kwanza, licha ya upole na ukimya wako hujawahi kuwa snitch hata siku moja. Hili nitasimama na kulisema popote. Nimeona nikwambie hapa hapa, big up na Mungu akusimamie katika kila ulifanyalo. Wewe ni mshindi na vita, ni mshindi wa vita zote na ni fundi wa mziki haswa. Hivyo ni kumhusu Alikiba. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz ndo imekuwa huo ujumbe mrefu sana. Q Chief anadai kwamba kuna namna Diamond Platnumz anamsnitch katika swala nzima la kikazi, na sio kazi nyingine, ni kazi ya muziki. Anadai kwamba kuna namna Diamond Platnumz anatumia madaraka yake ya media yake ya Wasafi kufanya vitu visivyokuwa vizuri. Lakini hapo hapo ametia ujumbe ambao naamini wengi walikuwa wajui kwamba Alikiba anakuja na media yake, na hivyo kumtaka Diamond Platnumz ajiandae kisaikolojia, kwa sababu anadai kwamba kwa anavyomjua Alikiba wala hawezi kuwa na tabia kama zake kwenye usimamizi wa media. Alikiba hawezi kutumika kama anavyofanya yeye Diamond Platnumz kwenye media yake. I don't know hii issue ilikuwa issue gani ambayo Chila anadai kwamba Diamond aliondoa jina lake, na sijui ilikuwaje kwaje. Bado nadhani Q Chief ndipo tutapata time ya kufanya naye exclusive interview, ataeleza mengi kuhusiana na haya ambayo ameandika leo. But huo ndo ujumbe ambao Q Chief ameandika kumhusu Alikiba, na huo ndo ujumbe ambao Q Chief ameandika kumhusu Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu mbalimbali wametoa maoni yao, ambapo wengine wanaungana na Q Chief, lakini wengine wanapingana na Q Chief katika hichi ambacho anakiongea. Lakini mwenyewe ndo kaishasema hivyo kwamba yupo sana upande wa Alikiba, anaelewa sana maisha anayoishi Alikiba kuliko anavyoishi Diamond Platnumz, na ameambiwa Team Kiba kwamba mjiandae, hivi karibuni Alikiba atakuja na media yake. So kuna mambo mengi ambayo tutashuhudia labda kutoka kwa Q Chief. Kuna siri nyingi ambazo Q Chief anazo, lakini huyu si msanii wa kwanza kumshuku Diamond Platnumz katika mambo ya namna hii, alafu tena legend, kwa sababu nakumbuka kama si mwaka jana ni mwaka juzi ambao MB Dogg pia aliwahi kumlalamikia Diamond Platnumz kwamba kuna akimiliki za ngoma zake ambazo amezishikilia na anakula mapato ya nyimbo hizo ambazo ziko YouTube. So I don't know ukweli uko vipi, lakini hayo ni kutoka kwenye ukurasa wa Q Chief. Mimi sijui baada ya wewe kusikia jumbe zote mbili za Q Chief, ujumbe alomwandikia Alikiba na ujumbe alomwandikia Diamond Platnumz, una lipi la kuniwekea kama comment? Nikombe tafadhali hakikisha unaniwekea comment yako hapo chini, lakini kubwa hakikisha unapitia neno subscribe, gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe ili on time kupokea taarifa mbalimbali kutoka kwetu. Kama ilivyo ada, Mino TV kazi yetu kubwa ni kuhakikisha upitwi na update yoyote. Kwa hiyo tupo karibu na page ya Diamond Platnumz, lakini ya page ya Alikiba na page ya Q Chief mwenyewe, kuona endapo kuna mengi ambayo yatazidi kujiri juu ya haya ambayo ameyaanzisha.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.